Wailers yatanuka na kukua, na hiyo ilikuja mnamo mwaka 1973. Kundi hilo liliweza kukua kimuziki wa reggae ulimwenguni kote, na kutanuka kwake The Wailers pamoja na kukomaa ni pale walipokuwa na rekodi ya Upsetter. Rekodi hiyo ilikuwa ikimilikiwa na Bwana Lee Berry ama Scratch, ambaye yeye Bwana Berry ama Scratch ndiye aliyeweza kutoka katika rekodi za Studio One zilizokuwa zikimilikiwa wakati huo na Coxsone Dodd, ambaye Coxsone Dodd aliweza kuwachukua Wailers wakati huo na kuwanyonya. Ndio huyo sasa Bwana Berry ambaye aliweza kuanzisha studio zake za Upsetter. Basi Bobu, Peter pamoja na Burning Livingstone hapo katika studio hizo za Bwana Scratch za Upsetter walikutana na ndugu wawili ambao walikuwa ni watoto wa mzee Barrett, Carlton Barrett ama Kari, pamoja na Aston Barrett aliyefahamika kwa jina la Family Money. Kwani Kari yeye alikuwa ni mpiga ngoma, yani drums, lakini Family Money ama Aston yeye alikuwa ni mpiga gita la bezi. Kwa kupitia vijana wao Wailers ilipata nguvu. Burning, Bobu pamoja na Peter Tosh wao walikuwa wakiandika nyimbo na kuziimba, lakini Kerry na Aston walikuwa wakipiga vyombo. Lakini usichokijua, wote walikuwa na uwezo wa kuimba na wote pia walikuwa na uwezo wa kupiga vyombo. Basi harakati zikazidi kuendelea mpaka pale Bob Marley alipokutana na Chris Blackwell, mtengeneza santuri mashuhuri. Blackwell yeye alikuwa ni mzungu aliyetoka katika familia ya kitajiri ya kikoloni na ubaguzi ya wakati huo, lakini Chris yeye fikra zake, maoni yalikuwa ni tofauti kabisa, kwani yeye alijichanganya sana na wafanya biashara weusi huko Uingereza, akijifunza lugha pamoja na tabia zao, na aliweza kumzoea na pia wao aliwazoea vile vile. Na alipoanzisha kampuni yake Bwana Chris Blackwell ya kutengeneza santuri, hakuianzisha kampuni hiyo kifahari wala kitajiri na katika viungo ama vitongoji vya mabepari, bali aliweza kuanzisha katika kitongoji cha makazi ya wafanyakazi yaliyokuwa na watu weusi. Basi Chris alitazama macho mang'avu ya Bob, akatazama mwili wake mdogo ulioshupaa, akisikiliza sauti yake iliyobeba hisia, hamasa na hazma kwa mashairi pamoja na ujumbe mzito uliobebwa katika nyimbo hizo. Aliona ni kweli Bobu alitetea kitu chenye uzito mkubwa na kusema The Wailers ni kundi kubwa la kisanaa la muziki ambao lina uwezo mkubwa sana kuliko hata muziki wa rock. Hivyo basi Chris Blackwell aliwapa The Wailers vifaa vipya na vya kisasa ambavyo havikuwahi kutumiwa na bendi yoyote ya nchini Jamaica. Wakaanza kutengeneza album za santuri za stereo. Pia uuzaji na usambazaji wa Blackwell ulikuwa ni mzuri sana, hivyo Wailers walipiga ngoma za reggae ndani ya studio ya Island Record, studio ambayo ilikuwa ikimilikiwa na Chris Blackwell, huku kampuni hiyo iliweza pia kusambaza mziki wao uliokuwa mpo mzuri ulimwenguni kote. Japo Chris Blackwell yeye hakuwa mpigaji hata kidogo, na hii ilikuja pale mchango wake mkubwa aliweza kutoa katika kukuza na kusambaza mziki wa reggae duniani ulikuwa ni mkubwa mno, kwani ni vigumu na ni ngumu sana kuzungumza The Wailers bila kumtaja Blackwell, ikiwa aliwapa Wailers kila walichotaka, akawachia studio yake waitumie muda wote walipotaka, huku akiwatengenezea santuri za stereo na kusambaza mziki kote kote. Na studio hizo za Island Record zilizomilikiwa na Blackwell waliweza kufanya album kama ya Catch a Fire iliyorekodi ya mwaka 1973 iliyofanywa katika studio hizo.
Na albamu hiyo iliweza kupendwa na wapenzi wote wa reggae ulimwenguni kote. Na hii ni usichokijua kuhusiana na The Wailers na Bob Marley. Nilokuletea masimulizi haya ni mimi Morris Samson. Acha kujipoteza, jamii na kuhitaji.